Za leo mambo yanasemaje?
Salama salama kabisa. Poa poa, nashukuru Mungu.
Malezi bomba, eh?
Ah, sio mchezo. Napambana na hali yangu kama alivyosema Shoska.
Kama alivyosema Kendi. Na uzuri hapo tumekutana wote ni walezi.
Eh, ndio.
Ehe, binafsi kabla sikuingia kwenye ndoa niliishi hapo single mama kwa mwanangu ambaye ninaye hivi sasa.
Eh, eh. Kwa unajua.
Kwa hiyo haya mambo na mimi pia ninayaelewa.
Eh.
Sasa lakini kwa kuwa leo tunataka Bi Hannah Mwandoloma uzungumze sana na watu wanataka kufahamu kwamba ilikuwaje kuwaje, na umesema watoto watatu, kila mtoto mmoja na babie, yani kwamba yani mtoto wa kwanza baba yake, mtoto wa pili, wa tatu, ina maana wewe kila unayekutana naye kweli ana kasoro.
Mhm. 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 Wa pili hujakoma.
Hiyo ilimkutaga hata rafiki yangu, mama yake na yeye alikuwa hivyo hivyo.
Eh.
Ya, kila mmoja alikuwa na babake.
Mm.
Eh, lakini huyu baba wa mwisho yani alikuja akawalea wote wale watoto, utafikiri ni watoto wake wote, ingawa
Mhm.
Sawa.
sema tu ulikuwa unajua kwa sababu alikuwa mzungu. Unajua hawa wawili hawa.
Nitaka kuuliza Mswahili mzungu.
Eh, yeah, lakini
Hata Waswahili wapo.
Wapo ya.
yeah, no, I believe that.
Wapo na mimi nisiende mbali kwenye hili. Kwa
Mm.
Eh,
mfano mimi nimelishuhudia kwenye ukoo wangu, lakini tu kitu ambacho baadaye nilikuja kukiona ni ndugu ambao ndio walileta tafrani.
mm, eh,
Kama kawaida.
Unaona wale watoto mpaka wanakuwa wakubwa walikuwa hawaelewi.
hawana shida kabisa.
Yaani kwanza walikuwa hawaelewi kwamba huyu si baba yetu.
Yes.
Umeona, wao wamekuzwa wanatambua kwamba yule ndio baba yao.
Wako
Mm.
Lakini mashangazi tena kama kawaida yao, unajua kwanza mwangalie pua yake, pua ya wapi ile?
pamoja. Ya kwao hiyo, sio ya kwetu.
Kwetu sisi hatuna pua za namna hiyo. Umeona? Kwa watoto wanaanza kujitathmini,
Yani wao walichukuliwa wakubwa kidogo, kwa hiyo walikuwa tayari wanajitambua kwamba
washafahamu.
Mm.
yani huyu sio baba, lakini alivyokuja akawapa ule upendo na yale malezi ambayo ni ya baba, utafikiri yani hautajua kwamba huyu ni mtoto wa nani, huyu ni wa nani, umeona eh.
Sawa sawa. Bi Hannah Mwandoloma, watu wako tayari wanataka kufahamu ili kuwaje kuwaje, lakini kubwa hasa watu wanataka kujua changamoto ni zipi katika malezi ya mzazi mmoja, na hasa leo tunamtizama MamaMia, na MamaMia wetu leo ni wewe.
Mhm. Mm. Safi sana.
Karibu.
Na naona kiukubwa zaidi ya hiyo ni jinsi ya kuovercome, because mimi sipendaki mtu aishie kwamba changamoto tu, lakini ni
Asante. Una changamoto hizi unafanyaje?
Yes.
jinsi gani unavyo overcome changamoto.
Sawa sawa.
Zinakutana na kila mtu. Yeah.
Karibu.
Asante sana. Natamani kweli kuanza kusema ilikuwaje kuwaje nikaishia kuwa single mama watoto watatu wenye baba
Japo kwa uchache tu.
Yeah.
tofauti, lakini story hii niamini, tutaanza Januari tutamaliza Disemba, alafu nitawavuruga bado mnaweza
Sawa sawa. Na bado pengine kuna vitu tukavikosa.
Eh, eh,
msielewe.
Sawa sawa.
Mnaweza msielewe, lakini ni katika usichana tu, na siwezi kusema usichana kwa sababu mtoto wangu wa kwanza mimi nimepata na miaka 30.
aha,
Oh, wow.
Mimi sio binti mdogo, ni dada wa miaka, ni mama wa miaka 40, ingawa
eh, eh.
Mashallah.
wengi wanaona kama
Lakini ukimwangalia huwezi
Vile namna
mwenzangu.
ukategemea, yani huwezi
unajitunza.
Ni mama wa miaka 40 wenye watoto watatu, na mtoto wangu wa kwanza nilimpata nikiwa na miaka 30, nikiwa
kuamini. Okay.
Hongera sana.
najitegemea, najitambua na kwangu, na nilikuwa nimeshakaa kwangu zaidi ya miaka 5.
Kwa hiyo unajitambua yeah. Eh,
Sawa sawa.
wow.
Kwa hiyo nilikuwa tayari, lakini ni mahusiano yalitokea ambayo hapa ndiko ambako nadhani tutaongea zaidi.
Mm.
Sawa.
Uh-huh.
Tatizo mara nyingi sio nani analea nani alei changamoto, lakini mtoto ulimpataje?
Yeah.
Ni kweli.
Mm.
Mlikubaliana na mwenzio?
Mm.
Kwa hiyo hili ndo la kwanza lililofungua macho.
Yeah.
Mtoto wangu wa kwanza hakuwa kwenye makubaliano, ni wale watoto wanatokea, si unajua Na tatizo kubwa nafikiri pia ni vyema tukaliweka wazi, hasa kwa wasichana ambao tunadhani tuko decent, unaficha ficha, hauko tayari, yani hujiandai kwa ajili ya kukutana na mwenzio.
Eh, yeah. Yeah. Mm. Mm.
Kwa mara nyingi wewe ni wa kuvutwa vutwa na mwili siku hiyo unapokuwa umelegea ndo zile siku za hatari.
Sawa sawa. Tunaita siku mi napenda kuziita siku za baraka.
Kwa hiyo hujajiandaa. Siku za baraka zile, mwili wataka, akili yako haitaki, mwenzio kakusubiri sana kachoka, akigundua basi anakubanako hapo.
Mm.
Sawa sawa.
Mm.
So zile ndio siku ambazo hasa za hatari na ndicho kilichotokea. Sio kwa kujiandaa, lakini ilitokea tu, na huwezi kusema mpaka urudie.
Mm. Mm.
Ni kweli kama kawaida wengine Mungu, alhamdulillah, ukiguswa vinaitika.
Ni kweli.
Ndicho kilichokuwa, lakini hakukuwa na mazungumzo. Bahati mbaya nikagundua mwenzangu hakuwa tayari kwa wakati ule, na sio vitu vya kulazimishana hivi.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa kwamba uko tayari, mimi siko tayari, na mimi niko tayari, naomba niruhusu nimweke.
Je, yale mahusiano yalikuwa ya muda gani?
Hayakuwa marefu sana, ni rafiki yangu wa muda mrefu, lakini mahusiano yale ya ukaribu yalikuwa kama miezi 6 hivi, lakini ni mtu ambaye namfahamu muda mrefu, mshikaji, yani alikuwa mshikaji na hatukuwahi kufikiria kwamba tungeweza kuwa kimahusiano ya aina hiyo, lakini ilivyotokea ilitokea na ikaanza hivyo.
Okay, lakini ile yalikuwa mafupi. Okay. Yeah. Eh, yeah. Zaidi ya hapo. Okay. Mm.
Kwa mahusiano yetu yalianza hivyo na mtoto ambaye wote tulikuwa tuko shocked, lakini kama mwanamke mwenye miaka 30 mimi nilikuwa tayari na sikuona tatizo.
Mhm. Mm.
Wewe uko tayari, haina shida, Mimi niko tayari, mtoto wangu wa kwanza,
Yeah.
Mimi nitapambana na hali yangu.
mamangu tena anasubiri, mimi nitapambana na hali yangu.
Mhm.
Na ndivyo ilivyokuwa.
Mhm.
Nikapambana na hali yangu bila kumbughudhi mtu, na kila mtu alienda njia yake kwa makubaliano hayo.
Yeah.
Lakini mtoto mtoto, damu nzito, of course alikaa akakumbuka mtoto wake na pengine pia alikuwa anawaza kweli wa kwangu, kwa sababu si
Mm. Akarudi.
Mm.
Eh, eh,
unajua kishikaji na ananifahamu vizuri, kwa hiyo labda alitaka kuona mtoto kwanza aje na then
eh.
Athibitishe.
athibitishe mtoto wa kwake.
Mm.
Wanaume wana mengi yanaenda kichwani hawasemi.
Eh.
Ni kweli.
Lakini alikuja kuona mtoto wake na sasa anamlea.
Mhm.
Okay, that's good.
Ila kwa sababu tulienda kila mtu na njia yake, na mimi nikaendelea na maisha yangu
Mm.
Yeah.
na tumbo langu na maisha yangu, na mengine akajipanga hivyo hivyo.
Mhm.
Lakini wakati huo muda wakati una mimba, how hard was it? Ilikuwa
Ya kwanza sijui nini.
Ya kuwa ya wanawake tunawaza vitu hivyo.
si furaha mimba yenyewe.
Ndio ilikuwa ndoto, lakini sikuwa na ujasiri, sio tu kwa kiimani kutoa ile mimba muda ule
Mm.
Mm.
mpaka nisubiri ndoa.
Ni kweli.
Mm.
Niliwaza na nikaona okay, nadhani sio kitu kibaya, nimefanya dhambi ya kwanza, sio nirudie tena kutoa huyu mtoto na ni wa kwanza.
Mm.
Eh.
Mhm.
Hapana.
Na ndugu?
Mimi ngoja nipambane. Ndugu nilijificha, nilijua nitakuwa nimemuumiza hasa mama.
Yes.
Lakini ukumbuke familia nyingine kila mtu kijitegemea, sitaenda kuomba diaper au maziwa.
Eh. Yeah.
Kwa hiyo wanakuelewa labda umesubiri, na pengine na wao walikuwa wanatamani.
Mhm. Mm.
Yes.
Mama yangu hakuwa na mjukuu bado.
Okay.
Mhm.
Lakini kwa hiyo akawa mjukuu wake kama
Wa kwanza.
Mm.
wa uzao wake. Kwa hiyo haikuwa tabu, ilikuwa tu ile mshangao kwamba hivi kumbe na mimi naweza nikaachwa nikalea peke yangu, lakini
Mhm.
Mm.
unajipa moyo.
Mhm.
Na nashukuru Mungu nilikuwa na
Wengi wanamuita Hannah Mwandoloma, na huyu si tu single mama peke yake, vile vile ni mwanaharakati wa mambo ya malezi na mahusiano ya wazazi.
Okay. Mhm.
Sasa huyu ni single mama wa watoto watatu, na kwenye hao watoto watatu kila mmoja ana baba yake.
Yeah.
Unanipata uzuri eh?
Mm.
Sasa kila mtu ana mtazamo wake katika hili swala la single mama, lakini swala la malezi kwa ujumla.
Mm.
Lakini tukitoka kwenye 0654122398, huyu yeye anasema kulea kweli ni kazi, changamoto hiyo wanakumbana nayo hasa akina mama, japo matumizi yote ni akina baba. Musa yuko Mkenge, Singida. Huyu mwingine yeye anaitwa Ombeni Lewa.